Babe, aizo sina kuongelesha.
Ni nini tena?
Ulikataa niende Christmas juu ulisema huna do. Sasa ni New Year, nataka kwenda kutembelea madhe. Ulisema aje?
Si nikwambie ni do sina. Unaona kama hata mimi naweza chukia uende ukatembelea madhe.
Ai.
Sasa shida yenu wanawake ni hiyo. Hamtakagi kuambiwa ukweli. Sasa hii nilikwambia sina do, unaona kama nakunyima. Sasa hii tufanye mahesabu. Ukisema uende ununue, sasa hii ukisema ushukwe ni dhao, si ndio? Ukisema ununue nguo mpya hizo ni dhao mbili. Rudi uongeze, uliniambia kwenye fare kwa ni pesa ngapi? Dhao mbili. Uende na dhao mbili na urudi na dhao mbili. Hizo ni dhao saba. Obviously huwezi ende uache madhe mikono tupu. Utaenda na shopping ya dhao tatu. Hizo ni dhao 10. Mimi saa hii hapa wacha nikwambie tu ukweli, sababu unaona kama unasumbuka. Mimi niko na dhao saba peke yake. Na dhao saba nilikuwa nataka nilipe rent na ninunue, nifanye kupatie ndio ufanye shopping kidogo, ndio kwanza itatushikilia. Na hiyo ndio tu pesa yenye niko nayo hapa. Sasa mimi ndio sitaki tukosane, fanya hivi. Acha nikuwekea hii pesa. Ukae nayo. Ukisikia uchague kitu moja, either utalipa rent ama utafanya nini? Utaenda home. Ukisikia utalipa rent, sawa. Ukisikia utaenda home, bora mimi nisipigiwe na landlord simu tena. Ni sawa?
Lakini mimi nilikuwa nataka kuenda.
Si sasa basi nikuwekea ndio uchague kitu moja, wewe chagua kitu moja yenye unataka.